Wewe kama kiongozi pale wa DCP ndani ya kaunti ya Taita Taveta, je, ikitokea kwamba kuna mkutano ama kuna ule mwito wa kufanya mkutano na hawa viongozi wengine hawa ambao wanaimba tutam tutam, ni jambo ambalo linawezekana ama haliwezekani?
Naam. Hapo ni kama maji na mafuta, itakuwa vigumu sana, maanake wale wenye tuta ni wale wameshiba tayari, ni wale wamenyanyasa wale walio wadogo na wangependa wapewe tamu nyingine waendelee kunyanyasa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ni mwananchi aamue kwamba sasa mimi siwezi kuketi na ile Kiingereza tunasema we sit with like-minded people.
Okay.
Lakini hawa si, they are not like-minded. Hawa wana ubinafsi, sisi tuna utu.
Ndiyo.
Kwa hivyo masuala yetu hayashikani, hatuwezi kukutana na watu wa tutam tuketi tuseme tunazungumza. Maana sisi tunaangalia, tunajali maslahi ya mwananchi aliye hapa chini, hao wanajali maslahi ya mwananchi aliye pale juu.
Okay. Ndiyo.
Sasa hapo hatuwezi kutana.
Okay.
Ndio.
Mwisho kabisa, Bwana Jike, ni ujumbe gani pale wa matumaini unawapa wananchi waliovunjika moyo na mfumo wa haki nchini?
Ni tuombeane. Ujumbe naweza kuambia Wakenya popote walipo,
Ndiyo.
tusikie na tuwe tena, tufungue macho tena ya ndani. Tusiweze kuona, tuweze kujua yule mbwa mwitu aliyevaa ngozi ya kondoo tumtofautishe na yule kondoo aliye halali.
Ndiyo.
Kwa hivyo mbwa mwitu aliyovaa ngozi ya kondoo atakuja akituambia kwamba yeye ni kondoo mwenzetu, tumrudishe tena uongozini.
Ndiyo.
Safari hii atajirekebisha. Lakini kama vile tunavyojua tabia ya mbwa mwitu ni ile ile, hata tumpake rangi gani atakuwa mbwa mwitu mwenye rangi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hivyo mwananchi aliye mashinani na mtu aendelee kuchukua kura, aliyefika miaka 18 akachukue kitambulisho chake aende akajisajili, maanake mwaka 2027 Mungu akitupa uhai tuweze kufanya uchaguzi ambao uchaguzi huo utapeleka wengine nyumbani na wengine ambao walioko nyumbani tuwapeleke ofisini waweze kutengeneza mahali pale pameharibika.
Ndiyo. Sawa kabisa Bwana Jike.
Kwa hivyo silaha ni kura na watu wajisajili kwa wingi, hasa watu wa Taita Taveta.
Ndiyo, hapo nimeshukuru sana Bwana Jike kupiga story na wewe kuanzia leo.
Naam, naam.
Ukisema mimi ni noma si noma, nakwambia noma.
Hi cousin.
Hai kazi, najua kule ushatoka kwa noma, huko hatuko tena.
Mimi nawaambia makazinzi wangu wanaonisikiza popote walipo katika kaunti hii, muwe na tumaini.
Ndiyo.
Tulikuwa sisi DCP tunasema kwamba chama chetu cha DCP tutakianzisha rasmi hapa Taita Taveta mwezi wa Disemba, ile wiki ya kwanza, kwa ajili ya ule uchaguzi mdogo ambao unakuja kutokea hapa mwezi wa Novemba, mwezi ujao, ambako DCP iko na candidate.
Ndiyo.
Kwa hivyo tunataka kufocus na hizi by elections ambao hapa pwani tuko na by election ile Magarini parliamentary, pale Kilifi County, ambayo mimi nimewekwa huko niwe ninasaidia katika kampeni hizo kuhakikisha DCP imepata kiti.
Ndiyo. Okay.
Kwa hivyo hiyo ndio imetuzuia kidogo, ndio tumesongeza chama chetu kutuanzisha mwezi wa Disemba wiki ya kwanza, lakini tutamleta ndugu Rigathi Gachagua katika kaunti hii tutapozindua rasmi wiki ya kwanza ya Disemba, ili tukiamshe na mbwembwe.
Ndiyo. Ndiyo. Okay, kuna kabla uondoke nimeona kuna
Lakini